Watu wawili wamefariki dunia katika mtaa wa Bugarika sokoni jijini Mwanza na wengine saba kujeruhiwa kwa kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa majambazi waliovamia duka la mfanyabiashara wa miamala ya fedha Daniel Marwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Justus Kamugisha amesema Julius Wankaba, dereva wa pikipiki, pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina moja la Mama Yuni wamefariki dunia papo hapo baada ya kupigwa risasi. Mwandishi wetu Amicus Butunga na taarifa kamili.
Uhai wa watu wawili umekatishwa ghafla usiku wa kuamkia Jumamosi na wengine saba kujeruhiwa kwa kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa majambazi waliovamia dukani kwa mfanyabiashara wa miamala ya fedha Daniel Marwa, mkazi wa mtaa wa Bugarika sokoni, kata ya Pamba jijini Mwanza. Watuhumiwa hao wapatao watatu walifanikiwa kupora kiasi cha shilingi milioni 2, vocha za aina mbalimbali zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 800,000 pamoja na simu 6 za wateja. Justus Kamugisha ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza.
Baada ya kuvamia eneo hilo, majambazi hao walianza kufyatua risasi ovyo wakati wanafanikisha zoezi lao la kupora. Walikuwa wanafyatua risasi ovyo, waliweza kuwapiga watu wawili risasi ambao wamepoteza maisha, lakini na kuwajeruhi watu wengine saba. Hao watu ambao wamefariki baada ya kupigwa risasi ni Julius Wankaba au kwa jina lingine Babu, yeye ana umri wa miaka 30. Kazi yake ni dereva wa bodaboda na mkazi wa Bugarika. Yeye alipigwa risasi kifuani, lakini pia na mama mmoja aliyejulikana kama Mama Yuni, yeye ni mfanyabiashara na duka la vipodozi.
Katika eneo la tukio, hali ya huzuni na simanzi vilitawala miongoni mwa wengi.
Ilikuwa majira ya saa 2:30 kwenda saa 3. Mara kidogo kasikia mlio wa risasi. Geuka nyuma, mlio wa kwanza umelilia sokoni hapa center. Mlio wa pili ukalilia jirani na msikiti hapo. Tukamwona bwana mmoja ana bunduki. Ndipo tulipochukua hatua ya kukimbilia ndani ya baa. Baada ya hapo tukaruka ukuta kutokea upande wa pili.
Baada ya hapo nikabidi niwaeleze watu niliokuwa nao kama jamani, hapa tayari au ndio walikuwa ni majambazi. Kwa hiyo tuko take cover. Umeona? Baada ya hapo kusema hivyo, mwenzangu mdereva pikipiki mwenzangu akawa amesimama. Ndani ya kusimama akamba lala chini, akawa ni mbishi. Baada ya kuwa mbishi akawa anapiga risasi ya mguuni.
Kilio cha kuzorota kwa hali ya usalama wa raia na mali zao katika eneo la Bugarika kinaanikizwa.
Na polisi siku hizi hata patrol hamna, tunaishi hivyo hivyo. Na hili tukio limejirudia, hata mwaka jana walikuja hivyo hivyo, wakaja wakateka maduka hayo hayo, na jana tena wamejirudia.
Matukio yanazidi kuzidi, ni mara ya pili. Tunaishi kwa wasiwasi, naona. Kwa hiyo kukuta watu wanakufa, sisi hatupendi. Ni afadhali tunaomba serikali, hata sisi wanawake watusaidie kutafutia hata kituo.
Watu wanavamia Roso mara ya kwanza tangu mwaka 90 watu wanavamiwa hapa. Leo watu ndio tunahitaji kituo, rais atusaidie.
Watu saba waliojeruhiwa kwa kupigwa risasi katika tukio hilo wamelazwa katika hospitali za Sekou Toure na Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tutakuwa na mobile police station, sio lazima tujenge vituo. Kwamba tunaona Bugarika imekuwa ni eneo ambalo linakuwa na tishio kubwa sana. Tunaweka mobile police station na askari wa kutosha katika eneo lile kuhakikisha kwamba maeneo yote tunayakapa. In case likitokea lolote kwamba mtu asiweze kutoka kwenye ile vicinity. Mbali na maeneo yetu kuona kwamba maeneo mengine hayaingiliki kama unavyoona milimani na kadhalika.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.